Kawaida. Lakini isipokuwa nafikiria ili swala zima la mdogo wangu, kitu ambacho anakifanya mimi sijapenda, lakini nashangaa anaandaa vita vya mashindano baina yangu mimi na yeye.
Kitu gani?
Nini swala lake la kuoa? Mimi sijaliafiki. Na kwa nini aoe?
Ah, hili jambo ambalo mmewasikia asubuhi mnaoliongea. Kwani kuna kibaya mzungu ambacho anakitaka? Kwa hiyo mzungu kutaka kuoa kwake kwako wewe ni baya, linakukera, linakuuma, hulipendi. Hebu niambie kitu gani ambacho hukipendi?
Mimi sijaona umuhimu wote wa yeye kuoa, kwa sababu kwanza ndoa ni maandalizi. Amejiandaa na nini? Hana nyumba ya kumweka mke wake, hana kazi ya kuweza kupata riziki ya kumlisha mke wake. Au anafikiri labda mimi vile ambavyo naishi na wewe humu ndani, anafikiri kwamba ndoa ni kitu cha kawaida. Ndoa ni kuhangaika. Nimeteseka, nimesulubika kama mtoto wa kiume mpaka wewe unakaa hapa. Ndoa inahitaji elimu, ndoa inahitaji kila kitu. Hana chochote cha kwenda kumfanyia mke wake. Aenda kufanya nini? Ndoa ni ya nini? Hajui hata maana yake. Mimi hilo sijaliafiki na sitoliafiki mpaka pale atakapokaa sawa kiakili, akajua ndoa nini, haki ya ndoa ni nini, wajibu wa ndoa ni nini. Mimi sipo tayari.
Kwa hiyo pointi yako kubwa, mzungu hana pa kukaa, hana kazi ya kufanya. Kama kukaa, atakaa humu ndani, nakaa peke yangu, tutaishi pamoja na mke wake. Na kuhusu swala la kazi, wewe ni kaka, wewe ni kichwa cha familia, itabidi upambane, mdogo wako apate kazi ya kufanya.
Hivi unanipanda kichwani wewe ni kama nani?
Mimi ni mke wako.
Sasa na kwa nini kama wewe ni mke wangu hutaki kunisikiza mimi mume wako? Kwa hiyo sasa hivi uko pamoja na mzungu na sio mume wako, si ndio maana yake? Kwa kama nikiamua kumuondoa mzungu ndani ya nyumba yangu na wewe pia utaondoka, si ndio maana yake?
Mimi naona hunielewi. Mimi nitamsimamia shemeji yangu mpaka aoe. Yaani hili sitolifumbia macho. Nitahakikisha ameposa, ameoa na harusi yake nitaifanya kwa mkono wangu. Weka taa.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Ikiwa wewe ni mke katika nyumba, utabakia kwa mke. Na ikiwa mimi ni mume katika nyumba, nitabakia kwa mume na mzungu hatooa katika uhai wangu mimi.
Mzungu ataoa.
Nasema haowi.
Ataoa.
Nasema mzungu haowi.
Nakwambia mimi ataoa.
Tuone.
Utaona.
Dialo, nimekuita hapa kwa hizi taarifa kwa sababu nilikaa na kakaangu na nikamwelezea hichi kitu, lakini aliamua kukipinga mazima. Hayupo tayari na hili ndoa. Vipi kwani?
Watu wote wameridhia ile suala la ndoa.
Ni sawa, tatizo lipo kwangu, lakini nitahakikisha kwa hili nitafanya chochote alimradi nikuoe. Si unanipenda?
Nakupenda sana mzungu wangu. Sana.
Hata mimi nakupenda pia.
Unaweza kunioa kweli wakati familia yako hususan kakako hataki?
Unajua mpangaji ni Mungu na wala sio binadamu. Alafu yeye sio muoaji, anaenda kuishi na wewe, mimi naenda kuishi na wewe. Nitafanya kitu chochote ambacho unachokiona ni sahihi kwangu, alimradi ni kuoa.
Na niahidi kama utanioa.
Nafanya kila jitihada yoyote ambayo nikuoa.
Maana yake naona ni ngumu sana kwako wewe kwa ajili hasa kaka yako hapendi hicho kitu.
Amini kama mpangaji ni Mungu peke yake, binadamu inakuwa ni sababu tu.
Sawa, nashukuru.
Asante.
Ajenda gani na mdogo wangu?
Ni ajenda yangu kubwa tu. Nilimuona njiani nikamsimamisha, tukaongea kuhusu masuala ya ndoa. Basi ni hivyo.
Na wewe unataka kuolewa na mzungu?
Ndio.
Vipi, una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 20.
Sasa sikia nikwambie.
Umeshajua nini maana ndoa? Au unataka kuingia kwenye ndoa bila kujua ni nini ndoa? Na ndio maana unakuta wasichana na wavulana wengi sana wanapata mateso na mitihani mikubwa kwenye ndoa kwa sababu ya kutokujua ni nini maana ya ndoa. Ndoa ni kitu kidogo, kina herufi ndogo, ila ina maana kubwa na ni nzito. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya ndoa zinakosa amani, zinakosa furaha, zinakosa malengo pale kufikia sehemu husika, ni kwa sababu ya wawili hawa kutokujua ni nini ndoa. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Yule mdogo wangu ni mtoto mdogo sana, ile ni miguu tu, hajajua nini kuishi na mke. Alafu wewe leo unajiachia pale, eh? Usiingie kwenye ndoa kwa furaha, alafu kesho unatoka pale kwa kilio. Sikia nikwambie, nenda kakae chini ujifundishe ndoa ni nini, alafu ndio utataka kuolewa. Na sitaki kusikia unakuja kuolewa na mdogo wangu.